Hali gani Mtanzania unatazama Uni Online TV pande yoyote makona yote hapa popote ulipo Tanzania. Mimi naitwa Chance TZ Day na hapa ni Uni Online TV moja kwa moja kutoka studio za Uni Online TV jijini Dar es Salaam. Habari fupi ambazo zipo hapa na habari nyingi sana ambazo zinatembea sana mitandaoni na hasa kuzungumza na wengi ni matukio ambayo yametokea kuanzia juzi Ijumaa, wakati pale ambapo zilikuwa zitolewa hamasa kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kutoka kwa viongozi, wasanii na wanahabari wengi sana ambao wamejitahidi kuhamasisha kuelekea mchezo kati ya Taifa Stars na Uganda. Yafuatayo ni matukio 10 ambayo yametikisa na kufunga vinywa vya wengi sana baada ya mechi ya Taifa Stars na kabla ya mechi ya Taifa Stars. Niko na Captain Nyongo ndani ya studio za Uni Online TV. Nitazungumza naye mengi sana, tutajadili baadhi ya matukio ambayo yameacha midomo wazi kipindi chote kuanzia juzi Ijumaa mpaka jana Jumatatu, ambapo Mheshimiwa Rais aliwaita wachezaji wote Ikulu pamoja na bondia ambaye ameenda kuvunja rekodi kule nchini Kenya. Captain Nyongo, habari za saizi?
Salama vipi bwana?
Uhali gani ndugu yangu?
Safi kabisa.
Habari za masiku.
Salama, salama.
Kuna matukio ambayo yametikisa Tanzania na yametikisa vinywa vya wengi kutokea juzi wakati maandalizi ya mechi kati ya Taifa Stars na Uganda ikiendelea. Ni wakati ambapo pale imetokea wahamasishaji ama timu ya ushindi, kamati ya ushindi iliyofika pale Bahari Beach katika hoteli kuweza kuzungumza na wachezaji. Hilo swala lilipokeaje?
Swala mimi nilipokea kwa namna ya tofauti kabisa. Nilipokea kwa namna ya kwamba ni namna ya furaha na ilikuwa ni namna ya kujenga, kwa sababu ile kamati iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda ilikuwa ni kamati ya kuhamasisha ili tuweze kufuzu kwa AFCON mwaka 2019 kule nchini Misri.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha kamati nzima ya Mheshimiwa Makonda ikiongozwa naye akiwepo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, alikuwepo Waziri wa Michezo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, wasanii mbalimbali kwenda kufika kwa ajili ya wachezaji ni kutoa hamasa, kuwaonyesha kwamba Tanzania nzima tupo nyuma yao tukiwa tunawatazama nini ambacho wanaenda kutuletea.
Na tukio la pili ni mwitikio mkubwa wa watu kuwepo uwanjani. Watu walijitokeza wengi sana pale uwanjani. Unadhani sababu ilikuwa ni nini hasa?
Moja kwa moja niipongeze kamati. Kamati moja kwa moja ilifanya kazi yake kubwa sana. Nikianza na Mheshimiwa Makonda. Mheshimiwa Makonda alihamasisha sana akishirikiana na kamati yake. Ukija kwa wasanii mbalimbali, ukija kwa mfano ukiangalia Masanja, Joti, wasanii ni wengi kweli kweli ambao walijitokeza, wachambuzi wa michezo mbalimbali walihamasisha watu, na kiingilio ilikuwa ni rafiki kwa kila Mtanzania ambaye anaweza kukimudu.
Kabisa kabisa, sahihi kabisa.
Kiingilio kwa Mtanzania shilingi 2000 ni hela ambayo ilikuwa ni affordable kabisa kwa kila Mtanzania, na ndio maana unaona wakalipokea vizuri, wakaja uwanjani wakajaa kwa wingi mpaka wakaona hali kama ile iliyokuwa imetokea pale.
Lakini pia tukio la tatu ni baada ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kutangaza kitu cha nusu bei, wanakuambia nusu bei ili tushinde. Unadhani hiyo Watanzania wengi sana walipokea kwa namna gani labda?
Kwa wale Watanzania ambao hivyo vitu ndo vitu vyao, tunasema wale watu ambao wanagonga maji ya dhahabu, ama tunasema rangi ya mende.
Wanakunywa rangi ya mende.
Vijana wa mjini wanakuambia rangi ya mende.
Ya, sawa kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu, ndio maana hata kule uwanjani mechi ilivyokuwa inaendelea, dakika zinakwenda kuyoyoma yoyoma, wana uhakika tumeshapata ushindi, wakaanza kuimba tunataka bia zetu, tunataka
Watu walikuwa wanachagiza, wanataka bia zao, wanataka pombe zao na nini.
bia zao. Na ndio maana kuna baadhi ya sehemu ambazo zilitangazwa kwa ajili ya hizo nusu bei. Sehemu zilitolewa na watu walifika yale maeneo kama unavyojua, na vyombo mbalimbali vya habari vimerusha habari kwamba vitu vilinyweka kweli, watu walitumia kweli ile fursa walioambiwa ni nusu bei, walienda kuitumia kweli kweli.
Yeah. Wanasema nusu bei mtaani mpaka tushinde au vipi? Mimi natamani kitu iendelee mpaka tunapoelekea AFCON mwaka 2019. Lakini tukio la nne, Mheshimiwa Captain, bwana, ni ushindi wa magoli matatu na kufuzu AFCON. Unadhani hii imekaaje baada ya Tanzania kufunga magoli matatu na kufuzu AFCON? Ni tukio ambalo limewagusa Watanzania wengi sana na tabasamu zimekuja mioyoni mwao baada ya ushindi wa magoli matatu.
Ya, mimi nadhani huu ushindi kwanza Watanzania wameupokea kwa sababu ukiangalia walipewa kwanza ile ahadi ya nusu bei, kwa sababu sasa ule ushindi ulivyokuja watu wameupokea kwa namna tofauti kabisa, namna ambayo ilikuwa ni furaha ya ajabu.
Yeah.
Ushindi wa magoli matatu ni kweli umetusaidia, tumefuzu kwenye AFCON mwaka 2019, tumevunja rekodi ambayo ilikuwa imedumu muda mrefu sana toka 1980.
Yeah.
Tanzania tulikuwa tujafuzu kwenye mashindano ya AFCON.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mara ya mwisho kabisa mashindano kama haya yalifanyika kule nchini Nigeria, na mfungaji wa goli ambaye alitusaidia tukafuzu mwaka huo alikuwa ni marehemu Peter Tino.
Ya Peter Tino.
Peter Tino ambaye mpaka leo yupo anaishi. Kwa hiyo naye amekuja kushuhudia tena vijana wengine ambao Simon Msuva pale, Agrey Morris na mwenzake, wote hao wamesaidia timu moja kwa moja imeenda kwenye AFCON 2019 kule nchini Misri.
Mbwana Samatta.
Kwa hiyo ni ushindi ambao kweli ulikuwa ni mzuri na ushindi ambao Watanzania tumeupokea kwa pamoja, tumefurahi kwa pamoja na imekuwa ni historia kwetu.
Na tukio lingine ama kiwango kina nasema matukio mengine ambayo yameitikisa na kuacha midomo ya watu wengi wazi ni baada ya kiwango kizuri kuonyeshwa na mshambuliaji wa Simba Sports Club John Raphael Bocco. Nadhani hiyo imekaa vipi labda?
Kwa John Raphael Bocco, ndio maana hata wachambuzi wengi na walimu wengi wa michezo walikuwa wanazungumza John Bocco, John Bocco. Mara ya kwanza, yani huko nyuma alipokuwa akiwa anaitwa kwenye timu ya taifa alikuwa haonyeshi kiwango kizuri, na ndio maana watu wengi wakawa muamini au muamini, lakini mwisho wa siku kwenye performance aliyoonyesha kipindi hiki ambacho akiwa anacheza kwenye klabu yake ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa na ligi ya ndani, imewafanya watu wakaamini kwamba Bocco akicheza kwenye hii mechi atafanya kitu, na Bocco kweli jana kawaonyesha Watanzania kwamba ana umuhimu kwenye timu ya taifa. Umemwona jana kacheza mpira mzuri kabisa akiwa anatokea pembeni, muda mwingine alikuwa na switch anaingia katikati, ametoa assist mbili, assist ya goli la kwanza la Msuva ametoa yeye, assist ya goli la pili kwake Agrey Morris alifanya vizuri pia pembeni, akafinya vizuri, akapiga mikasi, akapiga cross, Agrey Morris akafika pale akapiga head pale ambayo mwisho wa siku ilienda nyavuni na mwisho wa siku tukapata ushindi wa goli 3.
Alipita wachezaji wengi afu akaenda
Kwa hiyo John Bocco alikuwa katika kiwango kizuri jana, na mimi nadiriki kusema hata watu wengi kwenye mitandao ukipita wanasema John Bocco alikuwa anastahili kuwa man of the match, mchezaji bora wa mchezo.
kuwa mchezaji bora wa mchezo, si ndio?
Yeah.
Na tukio lingine ambalo limeumiza vichwa vya wengi ni baada ya mabomu kupigwa uwanjani na uwanja kujaa. Unadhani hiyo ilikaaje? Maana maskari wanaanza kushtua mabomu baada ya kuona vuguvugu la watu limekuwa kubwa na watu walikuwa shajaa uwanja wa Taifa.
Unajua swala kama hili Watanzania kwanza tulikuwa tumeshaekewa kwamba ni ile bei ambayo kila mmoja anaweza kuimudu. 2000 ujue hata mtoto mdogo ambaye ni wa shule ya msingi sasa hivi wanapewa pesa, wanaenda nazo shuleni, anaweka kidogo kidogo anapata 2000 ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo mwisho wa siku ilivyowekwa shilingi 2000 ikawa ni kila kiingilio ambacho kila mtu anaweza akakimudu. Ndio maana ukaona kama hali ile imetokea.
Yeah.
Na uwanja sisi tulifika pale mapema kabisa kuanzia mida ya saa 7 uwanja watu walikuwa wameshaanza kuingia uwanjani. Kwa hiyo mapema sana.
Yeah, watu waliingia mapema sana
Ndio maana unaona hata ilivyofika mida ya saa 11 kuelekea saa 12 mechi kwenda kuanza, ndio maana wakaanza kutangaza, jamani, waliopo nje tunaomba msiingie, mtafute sehemu mkaangalie mpira. Hii sababu ni nini? Sababu ni kwamba ndani palikuwa pamejaa na idadi ya watu ambao walikuwa nje walikuwa ni wengi sana, tofauti na ambao wangeweza kujaza uwanja, alafu mwisho wa siku ingekuwa ni hatari mule ndani, tungekosa hewa, alafu ingeweza kutokea mengine tena, badala ya furaha tukawa kwenye majonzi.
ambao wangeweza kujaza uwanja zaidi ya walioko ndani tena.
Na
Na kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanazimia, wanapelekwa sehemu ya kupewa huduma ya kwanza
wale mimi naweza nikasema walikuwa wanazimia kutokana, siwezi nikasema kwamba kule ndani walishinda, hapana, ni furaha. Wengi huwa wanadondoka kwa sababu ya furaha, na ndio maana mwisho wa siku naweza nikasema kwamba polisi walilazimika kutumia mabomu, maana Watanzania tulifika sehemu sasa tukawa wabishi, hatutaki kuondoka, nimelipa 2000 yangu nataka niingie ndani, lakini mwisho wanapita na mageti.
kabisa. Watu walikuwa wanapita na mageti moja kwa moja.
Sasa polisi wakaamua wapige mabomu ya machozi ili na wengine watumie maji ya washawasha kidogo ili waweze kutawanyisha wale watu, ili hali iweze kuwa na ya amani pale.
Na tukio lingine kabisa, ndugu Mtanzania, ni pale Rais John Pombe Magufuli alivyoita wachezaji Ikulu na kuwapatia viwanja vya kujenga nyumba kule Dodoma. Nadhani rais amefanya jambo zuri sana kuwapa support na kuonesha mapenzi ya dhati kwa timu ya taifa kwa kuwapa viwanja.
Mheshimiwa Rais kwanza kaonyesha uzalendo.
Ndio.
Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli kaonyesha uzalendo na nampongeza sana. Alikuwa anajua kabisa na alikuwa anatambua kwamba vijana wameshapewa milioni 10 10 kutoka kwenye kamati ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa
Paul Makonda ya.
Paul Makonda alikuwa ameshawapa milioni 10, lakini mwisho wa siku yeye akasema hapana, na mimi nina kitu cha ziada. Hao vijana mnawapa hiyo milioni 10 wapeleke wapi?
Ndio.
Mheshimiwa Rais mimi nadhani mwenyewe akaona sasa inabidi niwape kiwanja sehemu ya kwenda kuweka tofali.
Mimi nadhani rais amelenga mbali sana kwa sababu kwa miaka ijayo, kwa takriban mwaka mmoja ujao, Dodoma itakuwa mjini.
Isije ya
Kwa sababu ameona ni fursa sahihi kuwapeleka masuperstar ama mastar kama wachezaji wa mpira kwenda kukaa kule, kwa sababu inaweza ikawavutia wengi sana, hasa watakao kuja Tanzania labda wakitaka kuwaona wachezaji wa taifa kama Mbwana Samatta, bwana anaweza akafika Dodoma, Bwana Samatta anakaa Dodoma, Erasto Nyoni anakaa Dodoma, Simon Msuva yuko Dodoma.
na ndo ndio Kwa hiyo mwisho wa siku Mheshimiwa Rais alivyofanya hivyo, na imetia hamasa kwa wachezaji kwenda kujitoa, maana wanajua hivi tulivyopewa ni vya Watanzania. Kama ni vya Watanzania, kwa hiyo mwisho wake nini?
Yeah, ni Tanzania.
Inabidi sasa na sisi tukajitoe. Na ndio maana unaona Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Timu ya taifa Serengeti Boys ambao mashindano sisi ni wenyeji, ameweza kuwapa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo unaona jinsi gani Mheshimiwa Rais naye anakuwa anahamasika kwa ajili ya michezo. Ina maana timu zikiendelea kufanya vizuri zaidi, ndio unavyoona Mheshimiwa Rais sasa atafanya vitu ambavyo Tanzania sasa kwa pamoja tunaweza tukaona hata siku moja tumefuzu kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais, napongeza sana kamati ya Mheshimiwa Makonda, ndio imechangia hivi vyote. Mheshimiwa Rais amefanya hivi kwa kuona juhudi za wachezaji. Tunapongeza kwa kweli, na wengine hao wanaokuja nao wakiona walichofanyiwa kaka zao nao wataongeza juhudi. Serengeti Boys watafanya kazi, inawezekana nao wakapata kitu ambacho itakuwa ni historia katika maisha yao.
Lakini kwa kuongezea hapo kingine, tukio lingine ambalo pia limefungua midomo wengi sana ni baada ya kutoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya Serengeti Boys ambao wanakwenda kushiriki mashindano ya AFCON kwa vijana wa chini ya miaka 17. Hiyo imekaaje?
Mheshimiwa Rais katazama mbali. Mheshimiwa Rais katazama mbali, sisi ni wenyeji wa mashindano haya, sisi ni wenyeji wa mashindano haya. Kwa hiyo mwisho wa siku ameona kabisa hawa vijana ni wapi hiki kitu, japo Alikuwa yeye mwenyewe akasema najua ni kidogo kwa sababu mashindano najua yatakavyoendeshwa, akasema lakini pale ambapo itakapohitajika tutaangalia namna nyingine ya kujigusa. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais namuona kaangalia mbali zaidi ya watoto wawe na hamasa zaidi, wahamasike zaidi ili watambue kwamba nchi, viongozi, wananchi, sehemu mbalimbali, makampuni wanatutazama sisi. Kwa hiyo wataenda kujitoa ili mwisho wa siku mashindano haya tuweze kufanya vizuri na tuweze kuendeleza historia yetu ya kama timu ya taifa ambavyo imefanya.
Vivyo hivyo kwa kuongeza zaidi pale ni pale alipotoa shilingi milioni 5 kwa ajili ya mchezaji aliyefunga lile goli mwaka, ilikuwa ni mwaka gani? Mwaka 1980.
Mwaka 1980. Yeah.
Ametoa zaidi ya shilingi milioni 5 kwa yule mchezaji ambaye alifunga goli la kusababisha Tanzania kuweza kufuzu AFCON mwaka ule kwa kipindi kile.
Yeah. Yeah. Yeah, Peter Tino.
Peter Tino.
Yeah, Mheshimiwa Rais amekuwa ni kawaida yake kuwakumbuka hao wastaafu, tunasema wastaafu, wazee wa zamani.
Ya wakongwe.
Yeah. Nakumbuka hata pale Arusha aliweza kuna kipindi aliweza kumpa yule mzee ambaye aligundua madini ya Tanzanite Tanzania, naye alipatiwa kiasi chake cha pesa pale.
Yeah.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais naye katambua mchango wa huyu mtu kwamba mara ya mwisho toka ulivyofunga goli baba, sisi tukaenda kwenye mashindano haya ya AFCON. Sasa hivi tena ndio vijana wa sasa hivi wamekuja kufanya, na maana ni kizazi na vizazi vimepita hapo katikati mpaka wamekuja sasa wamefuzu sasa hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kaamua kutambua mchango wake wa miaka hiyo ya nyuma 1980, akaamua kumpatia hicho kidogo ambacho amemwambia aende akafanyie vitu vidogo vidogo, angalau naye akumbuke kwamba mchango wake unakumbukwa bado.
Mheshimiwa Kapteni Nyongo, unaweza masumbwi?
Yes. Masumbwi kwa kweli mimi nisiwe muongo, huo mchezo hapana, mimi siuwezi kwa sababu kabisa ni mchezo ambao kidogo unahitaji uwe na roho ngumu.
Kabisa.
Inahitaji uwe na roho ngumu, maana dakika mbili tatu unaweza ukashangaa umepasuka za uso, umepigwa za huku. Kwa hiyo mwisho wa siku unarudi nyumbani unakutana na mtoto mwenyewe anakuangalia hivi anakimbia, badala ya kuja kumkimbilia baba yake anakukimbia anaenda kujificha. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwangu kidogo hapana kwa kweli.
Sasa Watanzania wengi sana wamevutiwa baada ya Mheshimiwa Rais kutoa zawadi kwa Mwakinyo ambaye amepiga Argentina kwa KO round ya 5 tu. Mtu amekula masumbwi zake za kutosha pale, ngumi za kutosha.
Yeah. Yeah. Mwakinyo kafanya jambo zuri, kaliwakilisha taifa. Pambano limechezewa nje ya Tanzania, lilichezewa Kenya.
Yeah.
Limechezewa Kenya, Mwakinyo kaweza kutubeba sisi wa Tanzania, katutoa kimasomaso, kampiga kwa technical knockout kwenye raundi ya 5. Mwakinyo kafanya vizuri, kaendeleza rekodi yake nzuri. Maana mara ya mwisho baada ya kushinda pambano lake alipata udhamini kutoka SportPesa. Kwa hiyo nadhani anazidi kuwafurahisha wadhamini wake SportPesa, na ndio maana imefika hapo amefanya hivyo alivyofanya, na Mheshimiwa Rais kampongeza.
Na amempa na kiwanja pia.
Mheshimiwa Rais kaamua mjumuishe kwenye lile kundi la wale wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambao walipatiwa zawadi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaonyesha ni jinsi gani aonyeshe ubaguzi kwenye hii michezo. Endapo mtu akifanya vizuri kwenye michezo, ukiwa mpira wa kikapu, ukiwa mpira wa pete, ukiwa mpira wa wavu, yeyote yule atakayefanya vizuri, basi Mheshimiwa Rais atatoa zawadi, kwa sababu ni michezo, sisi wote ni Watanzania, anawatia morale, anawatia hamasa ili wazidi kufanya vizuri, walitangaze taifa letu la Tanzania.
Na kikubwa zaidi ambacho kingine kiwafurahisha watu ni baada ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuiangalia mechi ama kuitazama mechi akiwa nyumbani kwake pamoja na familia yake. Baada ya ushindi tu akaanza kushangilia na kuambia excellent, excellent, excellent boys. Ulipokea vipi baada ya kuona zile clip za Mheshimiwa Rais zikisambaa sana mitandaoni?
Mimi nimepokea kwa furaha, nilipokea kwa furaha kwa kweli Chance TZA, kwa sababu ukizingatia yeye ni baba, alafu jambo akilipokea, sisi watoto ni nani tulikatae? Sisi watoto ni nani tulikatae? Baba ameonyesha kwamba amekifurahia kile kitu, na ndio maana akasema amefurahia mpira mzuri uliochezwa.
Ndio?
Anasema kabisa naiona pasi inatoka inaenda, pasi mpira ni mzuri ulikuwa unamvutia yeye mwenyewe, kakaa nyumbani anakuambia leo mmenifurahisha, leo mmenifurahisha, sio kama mwanzoni mlipoenda kule nchini Lesotho mkaenda mkacheza mpira mbovu ulikuwa ueleweki, pasi hazieleweki mpaka mkafungwa magoli.
Yeah.
Akasema kwa kweli niliumia, lakini kwa leo mmenifurahisha, na ndio maana Mheshimiwa Rais akatoa kauli yake excellent, akasema kabisa nini, amefurahia excellent.
Yeah. Excellent, amefurahia.
Unajua excellent ni ile neno ambalo mtu anakupa ile ya juu zaidi, pongezi ya juu zaidi, baada ya kufanya juhudi, baada ya kufanya kazi nzito kweli kweli, baada ya kufanya kazi ngumu.
Pongezi ya juu zaidi.
Kwa hiyo mimi namfurahia kweli Mheshimiwa Rais kwa hicho.
Na sisi tunasema excellent, excellent, excellent boys, au vipi?
Excellent, excellent, excellent boys.
Na kikubwa zaidi ni tunapatikana kwenye Play Store, andika pale Uni Online TV uweze kudownload app yetu, pia uweze kujisajili.
Yeah.
Lakini pia tunapatikana kwenye Instagram, andika pale Uni Online TV, uweze kugusa kidole cha follow pale tuweze kupata update kali kama hizi hapa. Lakini YouTube pia andika Uni Online TV uweze kusubscribe na uweze kugusa kengele pale uweze kuwa updated muda wote, uweze kupata habari kali kama hizi hapa. Na kombe la mataifa ya Afrika 2019 timu zilizofuzu ni pamoja na Angola, Madagascar, Tunisia, Egypt, Senegal, Uganda, Nigeria, Mali, Morocco, Algeria, Ivory Coast, Mauritania, pamoja na Guinea, Burundi, Kenya, Ghana, Guinea Bissau, Namibia, Cameroon, DRC Congo, Zimbabwe, Tanzania pamoja na Benin. Unadhani Tanzania tunaweza tukafiti kwenye kundi lipi hapa tuweze kuonesha maajabu AFCON mwaka 2019?
Timu zote mpaka zimefika pale ni washindi. Timu zote ambazo zimefika pale ni washindi, na Tanzania na sisi tupo pale. Na cha kupongeza zaidi kwamba kama kuna Mtanzania ambaye alikuwa hajui, Mtanzania ambaye bado alikuwa hajatambua ni kwamba Afrika Mashariki tumetoa timu nyingi sasa hivi. Tumetoka sisi Tanzania wenyewe, tumetoka ndugu zetu Uganda ambao tulicheza nao jana, nao wamefuzu, wameenda ndugu zetu wa Kenya hapo, Burundi nao wameenda kwenye mashindano. Timu ambayo bado imekosekana kwenye mashindano ya Afrika Mashariki naweza nikasema ni Rwanda. Rwanda ndo hajafanikiwa kufuzu kwenye kundi lake.
Ni Rwanda ya.
Lakini nikirudi nikizungumzia Tanzania kwa timu ambayo tukipangwa nayo tutafanya vizuri. Mimi nadhani timu yoyote tutakayopangwa nayo, kama tukiona maandalizi mazuri, kama wachezaji wakihamasika zaidi kwa hiki ambacho wamekifanya, wakaenda wakiendelea kukifanya zaidi, wakajitambua nini ambacho wanatakiwa kufanya kwa Watanzania, wakaamini kwamba wanaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Timu yoyote ambayo tutapangwa nayo, mimi naamini tutapita, tutafanya vizuri na tutafika mbali zaidi, na naamini kama wachezaji wakitambua hivyo, ipo siku tutafika kwenye machuano ya kombe la dunia.
Tuzungumzie kidogo swala la bilioni 1 pia tulizungumzie tena Serengeti Boys under 17 wanakuja kushindana AFCON chini ya miaka 17.
Yeah.
Unadhani maandalizi ya namna gani inabidi yafanyike ama hamasa zipi zifanyike ili kuweza kuonyesha support kubwa baada ya Mheshimiwa Rais tayari kutoa kitita cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuonyesha support na love kwa vijana wa chini ya miaka 17?
Huwa tunasema nyumbani siku zote, kama baba akionyesha sapoti kwa kile mtoto anachokifanya, basi mama, dada, kaka wote wataungana kwa pamoja, watamwonyeshea sapoti kijana. Sasa kama baba Dr. Joseph Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonyesha sapoti, ametoa shilingi bilioni 1, shilingi bilioni 1.
Yeah.
Mimi naamini makampuni, vyombo vya habari, watu binafsi wakijitokeza nao wakamuunga mkono Mheshimiwa Rais, hawa vijana wakapewa hamasa, wakapromotiwa kama kaka zao walivyofanyiwa hii hamasa, kuna kitu atakachokifanya, kuna kitu atakachokifanya. Na naamini kabisa kama wameona kaka zao wamefanyiwa hivyo, wamepewa milioni 10 kila mmoja, wamepewa viwanja, mimi naamini kabisa na wao kuna kitu watatamani kukifanya ili wapatiwe nao kitu ambacho kitakuwa ni historia katika maisha yao. Wengi mule ni vijana wadogo wanasoma, yawezekana serikali nayo akasema labda ni mfano wa wasponsor kwenye masomo yao. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo serikali inaweza kuvifanya endapo watoto nao wakifanya vizuri, kuwatia moral na hata vijana wadogo wanaokuja kutoka chini ili nao waweze kufanya vizuri, tuweze kuitangaza Tanzania na soka letu lizidi kukua.
Kabisa kabisa.
Na ndio maana unaamini siku zote kama kukiwepo na msingi mzuri, nyumba basi itakuwa imara, kwa sababu msingi tayari utakuwa umetengenezwa.
Sahihi kabisa.
Na ndio
Historia imeandikwa tena kwa mara ya kwanza Tanzania. Hapa ni baada ya mechi Taifa Stars kuzua mengi sana, na hayo yalikuwa ni matukio ambayo yametikisa Tanzania na Afrika nzima kiujumla. Ni baada ya kufanya vizuri Taifa Stars ya jana kufuzu AFCON mwaka 2019. Tunasema AFCON mwaka 2019 Tanzania ni zamu.
ni zamu.